Unaweza ukaketi uweponi mwa Bwana. Ni maisha kati ya Baba Mungu na watoto wake. Haya ni maisha ambayo viwango vya kibinadamu haviwezi kupima. Hakuna kipimo unaweza kukipata kupima kiwango cha maisha haya, kwa sababu ni maisha ya juu mno, mpaka maadui wa Mungu wote hawaelewi sisi ni watu wa ajabu kiwango gani. Nataka uanze kujiona na uanze kujiita wewe ni mtu wa daraja la kwanza. Usiangalie mfuko wako, usiangalie elimu yako, usiangalie ukoo unaotoka, wala usiangalie wengine wanasemaje wala wanakuonaje. Maadamu ni Baba Mungu amekuweka, anza kujiona. Kwa sababu utakavyoanza kujiona, madhihirisho yatakuwa ni makubwa sana. Mema mengi bado yanakuja. Kwa hiyo tunapopokea hii neema ya maisha daraja la kwanza, ni vizuri sana kuanza kujitamkia mwenyewe. Kila unapoamka lazima ujiseme, mimi ni mtu wa daraja la kwanza. Kile kiwango cha juu cha kuishi ni cha kwangu, kwa sababu hapo ndipo Mungu Baba alipokuweka. Anasema nimekufanya mdogo punde kuliko yeye mwenyewe Baba. Hakuna kiumbe kingine chenye nafasi badala ya Mungu tu ni wewe. Alafu vitu vingine vyote vikawekwa chini yako. Huo ndio mfumo wa kiroho unaoishi. Na yeye anasema alipo ndipo tulipo. Anasema ametuketisha pamoja na yeye kwenye ulimwengu wa roho juu sana kuliko falme zote, mamlaka yote, usultani wote na kila jina litajwalo chini ya nchi na juu ya nchi. Sisi tuko juu ya kila kitu. Ndio maana hutaki kujiona kama wengine, kwa sababu wewe sio mwingine. Wewe ni wewe, hauna kopi. Mungu anapokutazama, alivyosema ndivyo ulivyo. Kwa hiyo usije ukajifunua kwenye michakato ya kibinadamu, kwa sababu wanadamu wana sifa zao za nje. Sisi hatushikwi na sifa za nje kuanza kuishi alichokisema Baba. Hata kama nje hauoni chochote, alivyosema hivyo ndivyo ulivyo. Na unavyojiona kama alivyosema na unavyoishi kama alivyosema, hiyo ndio imani. Abraham ambaye jina lake lilikuwa linamaanisha Mtu aliyeinuliwa, aliyeinuliwa bado linaonekana ni jina jema, lakini machoni pa Mungu alikuwa hana huo utambulisho. Mungu anamwambia wewe sio Abraham, wewe unaitwa Abraham. Anamwambia wewe ni baba wa mataifa mengi. Wakati Mungu anamwambia mtumishi wake Abraham, Abraham hakuwa hata na mtoto. Hakuwa na mtoto popote. Bwana asifiwe. Na mbaya zaidi, tumbo la mke wake lilikuwa limekufa na miundombinu yake ya kiume ilikuwa yote imekufa, yote imefariki, hamna kitu. Lakini bado neno la Mungu linasimama, wewe ni baba wa mataifa mengi. Abrahamu akaacha kujiita aliyeinuliwa, akaanza kujiita mimi ni baba wa mataifa mengi, wakati hamna dalili, hamna umbo, hamna harufu, hamna kivuli, hamna chochote, lakini Mungu kasema. Kuishi kwa imani. Hakuna support ya mazingira. Mazingira sikudanganye. Hauishi kwa mazingira. No. Unaishi kwa neno alilolisema Baba, na ndio utambulisho wako, na hayo ndio maisha yako. Haleluya. Na kweli alipoanza kusema kile moyo wa Mungu unasema, ndivyo maisha ya Abrahamu yalivyofunuliwa, yakawa katika uhalisia kwamba yeye ni baba wa mataifa mengi. Hata wewe uliyeketi hapo unatajwa kama mtoto wa Abraham kwa sababu ya imani. Kwa mimi na wewe kuishi maisha ya imani, haya ndio maisha ya uhakika, ya uhakika. Bible inasema imani ni kuwa na uhakika. Lazima uwe na uhakika juu ya mambo yatarajiwayo. Ni bayana ya mambo hujayaona kwa macho, lakini una uhakika kwa sababu yametokana na Mungu. Ndio Mungu amesema. Bwana asifiwe. Huyu mwanamke anaitwa Sara. Tutasoma hapo. Anaitwa Sara. Fungua pamoja nami Waebrania 11:11. Tutasoma. Karibu aliyepata. Tutasoma hapo juu tayari. Moja, twende.
Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu.
Alimhesabu yeye.